Jamani, sauti yangu haitoki, sijui shida nini.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Asante Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakuinua, ninakubariki, wewe ni mkuu sana.
Amen.
Nina kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya muujiza mkubwa ulionipa. Tazama Bwana, ilikuwa ni ndoto yangu kubwa siku moja nije kuwa na kanisa, lakini Mungu leo umenipa muujiza. Hakika Bwana hujaimuacha mtumishi wako. Bwana, ninasimama kama Daudi alivyosema, toka alipokuwa kijana hata ni mzee, hajaiona mwenye yake ameachwa, wala watoto wake wakiombaomba chakula barabarani. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa umenipa hatua. Hakika utaenda kunipa hatua kubwa zaidi. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Unajua nini mama? Mimi sio mvumilivu. Lakini kuna namna fulani unifanya mimi niwe mvumilivu. Kwanza nimefurahi. Tumepata kanisa. Na imani tutapata waumini wengi, tutapata pesa. Na mimi tutapendeza. Tutapata nyumba nzuri. Tutakula vizuri. Yeye aliokuwa ananicheka. Bwana onea huruma. Yaani nitapendeza kuliko mama nabii. Nitakuwa nabadilisha nywele kila siku. Kila wiki nabadilisha nywele za 100,000, za 50,000. Sio shida zangu. Nimefurahi sana.
Mke wangu, jambo la kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya kukubali kumtumikia Mungu wangu. Lakini pia mke wangu nikushauri jambo. Tunapomtumikia Mungu tusifikirie sana kuhusu mali, kupata magari, kupata majumba, kuvaa vizuri, kunukia vizuri. Hapana mke wangu.
Unaendeleaje Abigail?
Naendelea vizuri mama.
Pole sana. Unajua mimi nilishangaa sana. Hivi hii hali imewahi kukutokea kabla?
Hapana mama, hii hali haijawahi nitokea kabla. Na sijui ilikuwaje.
Pole sana Abigail. Unajua katika maisha haya kumtumikia Mungu, haswa ukiwa una kipawa, Mungu amekubariki, kuna mambo mengi sana. Pengine shetani kuna mtu anamtumia ili aweze kuharibu talanta ambayo Mungu amekubariki.
Mungu vitu vyote ni mali yake. Pesa na dhahabu ni mali yake. So unapokuwa unamtumikia Mungu, Mungu anakupa. Unaweza kufikiria kuhusu kupewa sadaka kanisani. Mungu anaweza kawatuma watu kutoka nje ya nchi wakakuletea vitu vingi. Kwa usifikirie kuhusu kushindana kwa ajili ya mali, fikiria kumtumikia Mungu.
Lakini mume wangu, wewe umenielewa vibaya. Ile kanisa ni la kwetu. Tumepewa kupitia Nabii Boniface. Fedha na dhahabu ni vya kwake Mungu ambaye ni baba yetu. Kwa hiyo ni vya kwetu. Kwa mimi nataka nijifunze kuimba. Nitakuwa mwimbaji. Wakitoa tu sadaka nitakuwa nachukua mimi hapa nazihesabu. Kwa hiyo kila kitu nitakuwa na mimi hapa ndo nashughulika. Mimi mwenyewe ndo si mama mchungaji mwenyewe. Mwenyewe mzee wa kanisa. Mume wangu, usiweke watu wengi kwenye ngazi ya kanisa. Wanaweza wakatoa sadaka 50,000. Wakafika kule wakapunguza. Kwa mimi nitatoka na hesabu.
Asante sana mke wangu. Jambo la kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya wewe kukubali kumtumikia Mungu. Lakini pesa, dhahabu na kila kitu Mungu yeye atatupa. Jambo la kushukuru, tumepata sehemu ya kufanya huduma kwa ajili ya kumtumikia yeye.
Amen. Sasa leo mume wangu nakupikia ugali na samaki.
Wow.
Kuna kiasi nilikuwa nimekaficha kule.
Lakini kutie moyo, usikate tamaa. Lakini pia kazana sana kufanya maombi ili shetani aweze kuaibika. Sawa?
Asante sana mama. Na mimi nimekuwa ni mtu wa kufanya maombi siku hadi siku. Kutokana na changamoto ambazo zinanikuta kwenye maisha yangu, nimekuwa nikimwamini Mungu. Naamini siku moja atanionekania katika kipawa changu cha uimbaji.
Amina. Amina kubwa, na ikawe hivyo.
Nashukuru sana mama.
Haya basi, leo nataka tuende tukale chakula cha mchana wote.
Asante.
Haya.
Mke wangu.
Ndio mume wangu.
Mama Nabii alikuja kututembelea leo, na alipokuja alinipa habari njema sana. Kuna watu wanataka kuja kupiga hodi nyumbani kwetu. Maana yake ni kwamba binti yetu amekuwa sasa, inabidi aolewe.
Unamzungumzia nani? Abigaili mtoto wa kakaako au Neli?
Swali zuri. Namwongelea mwanangu kipenzi Neli.
Mme wangu, unachokiongea unakimaanisha? Yaani Neli. Mbona Neli ni mdogo? Yaani ndo kwanza na miaka 20. Kwanza anaolewa na nani?
Anataka kuolewa na kijana wetu yule wa pale kanisani, anaitwa Kisogo.
Mme wangu, Kisogo. Kisogo mbona naye ni mtoto tu. Sijui ana miaka 20, sijui 21, yaani hata 25 hajafikisha. Mbona tunawaozesha watoto? Kweli?
Nisikilize mke wangu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Baraka za Bwana zimebisha hodi nyumbani kwetu, hatuna budi kuzipokea. Ni kweli bado watoto wadogo, lakini wakioana watakuwa bado wapo chini ya uangalizi wetu kuliko wakaingia kwenye zinaa.
Mume wangu, uyasemayo ni sawa na upo sahihi, lakini mimi moyo wangu haupo lazi kabisa, yaani sipo tayari.
Mke wangu, hebu piga goti, omba Mungu akutie wepesi kupitia hili.
Unazingua mwanangu, mpatie tu pasi hapa, anafunga. Vipi babu? Eti mwanangu,
Ah, Beni. Unataka tena uende wapi? Alafu mtoto wa kiume anatakiwa kuwa na nidhamu ya uoga hata siku moja. Mtoto wa kiume anatakiwa na nidhamu ya ujasiri. Sasa unataka ukimbia hapa uende wapi?
Buda, mbona una mambo ya ajabu? Si ulikufa?
Beni, kweli yule alikuwa ni mimi, lakini ni ujanja ujanja tu ndio umenifanya mpaka niwe hapa. Na hata wewe ukihitaji kujua ujanja zaidi, njoo nikufundishe. Usipende kukakaa kwa mzee Makoti.
Hapana Buda, umenitisha. Na inawezekanaje uko hai mpaka sasa?
Beni, hii dunia ipo hivi, una uwezo wa kuifanya unavyotaka, lakini pia ukishindwa, ina uwezo ya kukufanya inavyotaka yenyewe. Sijui unanielewa? Unatakiwa uje kwangu nikufundishe ujanja. Acha kukakaa kwa mzee Makoti kama mtoto wa kike. Hata hivi nadhani unaangalia mpira ili upoteze muda uende kuwapikia wale dada zako. Siku ukijisikia kufundishwa mengi na mimi utanitafuta.
Lamkani,
Ama
naomba nikutoe wasiwasi. Unajua mimi ni mama mchungaji wako, Na siku zote mchungaji lazima uhakikishe kondoo wake wako salama na wenye furaha. Najua wewe unatumia hii simu ndogo, lakini mimi nataka nikupe zawadi. Hii ni simu kubwa. Unajua sasa hivi mambo yamekuwa kidigitali sana, yaani kila kitu kinafanyika online. Sasa hii ni kwa ajili yako. Unaweza ukawa upo kazini, unahitaji kusoma Biblia na wewe hiyo simu ndogo huwezi kuitumia. Kwa hiyo hii simu itakusaidia kusoma hata vifungo vya Biblia hata ukiwa kazini kwako, sehemu yoyote ile unaweza kudownload Biblia ukamtukuza Mungu mahali popote pale.
Hapana mama. Nashukuru, Biblia naweza nikaibeba hata mkononi. Naweza kutembea nayo.
Usijali. Hii ni zawadi kutoka kwa mama nabii. Tafadhali.
Nashukuru sana mama Nabii. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki zaidi na zaidi, aendelee kuongezea baraka. Yaani pale unapotoa akuongezee zaidi. Yaani huwezi amini hata ile pesa ambayo umenipatia juzi, tulikuwa na changamoto ya kodi pale nyumbani. Imeweza kunisaidia, nimeweza kulipa kodi. Leo tena umenipa zawadi nyingine. Nashukuru sana.
Haya basi mimi nikuache, nataka niwahi nyumbani.
Haya mama, nashukuru.
Haya, kwa heri. Jeni, yaani semina ya Jumapili iliyopita ulifanya vizuri sana. Ulijibu maswali vizuri, ulinionyesha umekuwa katika huduma na unaweza kufanya vizuri.
Asante mama.
Sasa baada ya Jumapili hii kupita, ile inayokuja kutakuwa kuna semina ya mama na mabinti. Nataka sasa usimame wewe kama mhudumu na ufundishe.
Mama, mpaka unanipa mzigo mkubwa ambao siwezi. Mimi nitaweza kweli? Wamama walivyokuwa wengi vile mama. Hivi unajua lile kanisa ni kubwa. Mimi naogopa mama. Hapana.
Usijali, Roho Mtakatifu atakuongoza na unaweza. Usiseme uwezi, sawa?
Mama.
Kweli nakwambia unaweza. Wewe jiandae, utasimama pale na utafundisha, niamini.
Hey, mama, leo una furaha sana. Mungu amejibu maombi yako nini?
Hasa Mungu ni mwema, kwa lazima niwe na furaha.
Alafu mama, umewaza umefikia wapi lile swala lako?
Swala gani?
Si kuhusu yule kijana uliokuwa umeniambia.
Jeni, tuachane na hayo mambo. Cha msingi ni wewe kuzingatia kuandaa somo, afu talikagua Jumapili inayofuata, sawa?
Sawa mama.
Haya basi, mimi niende.
Sawa mama, karibu sana.
Asante.
Ramkani, Ramkani, Ramkani.
Sister.
Juzi tumetoka kuongelea habari za hela. Leo tena nakukuta una simu hiyo kubwa. Umetoa wapi? Wakati huo wewe hauna uwezo wote wa kununua hiyo simu.
Sasa hizo dharau sasa.
Dharau? Dharau kivipi? Yaani mimi nakuuliza habari za simu umeitoa wapi, unaniambia habari za dharau. Usije kwa umeanza tabia za uwizi.
Dada, mimi mambo nimeshakukataza. Toka juzi tunaongelea hayo humu ndani. Nimekwambia kabisa mimi ni mtoto wa kiume. Kwa nini unapenda kunifuatilia hivyo? Kwa nini unamaanisha mimi ni mwizi sisi?
Aha. Sawa. Kama unaiba au umejiunga na vikundi vya kihuni, nitajua tu.
Dada, wewe mwenyewe ni shahidi. Humu ndani umeniona nikikesha naomba na kumlilia Mwenyezi Mungu juu ya kunibariki. Hizi ni baraka ndogo ndogo tu anazonipa. Atakayeanza kunipa baraka zaidi na zaidi, Mtakuja mchanganyikiwe hapa mtaani. Kesho kesho kutwa napaki gari hapo nje kwenye hii nyumba ya watu. Mje mshangae wenyewe. Zote hizi ni baraka tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana nakwambia kila siku, njoo katika madhabahu takatifu, njoo katika madhabahu ya Nabii Boniface. Na hivi umeanza kuja, utajionea tu na wewe baraka zako. Utajionea, utapata tu baraka.
Kama kuna jambo haliko sawa, nitajua.
Kila siku nakwambia, kesheni mkiomba, na wewe kesha uombe, utapewa tu.
Mimi sikucheki ndugu yangu, ila siku yangu ya leo nimejikuta na furaha sana. Usijisikie vibaya. Vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata hivi Abigaili, nikupe pole sana ndugu yangu, kwa sababu kitu ulichokifanya ni kitu cha kutia aibu. Unajua pale kanisani kila mtu alikuwa anakuamini wewe. Yaani ulikuwa ukiimba wewe, basi unawabariki watu, watu wanavutiwa na wewe na Mungu anashuka kupitia uimbaji wako. Unakumbuka hata Mungu alisema anaketi katikati ya sifa. Lakini Mungu aliamua kukutumia wewe. Kanisani pale kila mtu alikuwa akisikia Abigaili anaimba, basi anabarikiwa. Ila kitu ulichokifanya umeshangaza sana watu. Abi, kweli wewe ukaachage kuimba ukaanzage kukoroma kweli?
Dafoi, mimi nipo sawa na naendelea vizuri kwa sababu kila siku nimekuwa ni mtu wa kumuomba Mungu. Na kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha ya mwanadamu basi ni kusudi la Mwenyezi Mungu.
Abigaili, nisikufiche. Hebu punguza basi kujikielele hicho. Unajua una kielele sana na ndio maana haya yote yanakukuta. Ni kwa nini usitupe na nafasi wenzako tukaimba? Yote haya yanakukuta kwa sababu wewe una kielele na unataka sifa mbele ya kanisa. Leo limekukuta hili, lakini ukiendelea kung'ang'ania, mimi naamini utapoteza hata huo uhai wako. Kwa sababu hata Biblia inasema kizuri kula na mwenzako, lakini wewe kwenye uimbaji wako unataka kuimba wewe peke yako tu ndio uonekane wewe ni wewe. Yaani unajikweza, Abi, jishushe. Unasali nini sasa kama unajikweza unataka uonekane wewe peke yako? Ina maana sisi wengine sio watu.
Sio kielele, ni vile tu Mungu kaweka kalama ya uimbaji kwenye moyo wangu. Na mimi sijawahi ona nabii au mama nabii anamkataza mtu kuimba madhabahuni. Ni vile tu huduma yangu ya uimbaji imevutia watu wengi sana pale kanisani, na jinsi ninavyoimba watu wanabarikiwa na mimi. Kwa hiyo unavyosema kwamba mimi na kielele unanikosea. Na hata huu wakati ambao umenitokea, nilishaambiwa hapo kabla kwamba nitakuwa na wakati mgumu sana kwenye maisha yangu. Huenda ndio huu wakati. Mimi sitakata tamaa. Huu ni mtihani na utapita kama mitihani mingine.
Labda nikwambie kitu. Huu wakati mgumu unaopitia huu, Abigail, utaupitia sana. Kama hujakubali tu kuachilia na sisi wenzako tukapata nafasi ya kuimba tukaonekana. Kwa hiyo unafikiri sisi tunajisikiaje? Kila kitu ni wewe. Yaani huu wakati utaupitia sana Abigail. Usipokubali kubadilika na kutuachia sisi wengine nafasi, basi utateseka sana. Pale kanisani uko binti peke yako, mabinti tuko wengi sana. Lakini kwa nini wewe?
Sawa Foi, najaribu kukuelewa. Basi na mimi nitawaachia muimbe.
Utakuwa umefanya jambo zuri sana. Yaani ukituachia sisi nafasi, kiukweli hata Mungu atakubariki. Na nikufundishe kitu na nikwambie ukweli. Adui yako hatoki mbali. Yaani kwenye kundi la marafiki zako, adui yako hatoki mbali, ni yuko hapo hapo. Usije ukasema ni mimi. Mimi ni kama mjumbe tu ndugu yangu, na siku zote nasema mjumbe hauawi. Mungu nisamee, nacheka kama mazuri lakini ndio hivyo.
Nabii, mimi tulikosana na mke wangu ndani ya miaka 3, nikaja hapa ukaniombea. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mke wangu amerudi na nipo naye hapa.
Haleluya. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Tyson.
Kwa maana hiyo mke wako yuko mahali hapa,
Ndiyo, nimekuja naye.
umekuja naye.
Ndiyo.
Hem, shangilia makofi na vigelegele. Tyson, unaamini ya kwamba Mungu wa mahali hapa amekutendea miujiza?
Naamini.
Sasa naomba umuite, mwambie baby, naomba uje hapa mbele.
Baby, naomba uje hapa mbele.
Tyson, huyo ndo bebi wako.
Naam. Ndiye mwenyewe huyo hapa.
Mwangalie tena, ni bebi wako.
Ndiye mwenyewe ndiye.
Amerudi.
Amerudi.
Makofi na vigelegele. Mke wangu karejea. Oh, mke wangu karejea. Nasema mke wangu karejea. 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 Ah, karejea. Naomba mpatie mke wako maiki. Unaitwa nani mke wa mtu?
Naitwa Grace Nabii.
Grace, hem tueleze ilikuwaje mama?
Nabii, ni maneno tu ya watu nilikuwa nasikiliza sana kuliko kumsikiliza mme wangu. Na ni kama shetani tu alinipitia. Maana yake hata sielewi niliachika vipi. Lakini nashukuru kwa maombi ya Mwenyezi Mungu na maombi ya mme wangu mpaka sasa tumerejesha ndoa yetu.
Unajisikiaje kurudi kwa mume wako?
Najisikia furaha kwa sababu nampenda sana mme wangu.
Haya, naomba mrejee, lakini mkumbatie mwenzio. Mkumbatie bibi wako. Makofi na vigelegele. Watesi watashuhudia mkizaa na kuzaa vizazi na vizazi, hamtoachana. Sema amen.
Amina.
Mnaweza kwenda kuketi.
Amina.
Leo neno nataka nikuache nalo mwanangu. Waliowaza nyinyi mtengane, wanaofanya mifaraka kati ya wewe na mwenza wako, wewe na familia yako, wewe na uzao wako, kuanzia leo wameshindwa. Sema amen. Sema tena amen. Sema napokea baraka zote kutoka kwa nabii.
Napokea.
Napokea kutoka kwa nabii Boniface.
Napokea kutoka kwa Nabii Boniface.
Amina.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele.